Na kwingineko tunaarifiwa kwamba serikali ya kaunti ya Trans Nzoia ikishirikiana na chuo anuwai cha Kitale imeandaa maonyesho ya mafunzo ya utunzi bora wa nafaka na pia ubunifu wa kilimo kama mojawapo ya hatua za kuendeleza ajenda nne kuu za serikali. Kupata kujua mengi kuhusiana na maonyesho hayo, bila shaka tutakwenda moja kwa moja sasa hadi huko Trans Nzoia ambako Collins Shitiabai yuko tayari kuweza kutueleza kwa kina yanayoendelea katika maonyesho hayo. Collins Shitiabai, kazi kwako.
Asante sana Mwanahamisi, nimekupata kwa njia iliyo sawa kabisa hapa katika chuo anuai cha Kitale. Washikadau katika sekta ya kilimo wanakutana hapa ili kutafuta mbinu za kuhifadhi vyakula ambazo watakuwa wamelima katika mashamba yao kama vile nafaka na vyakula vingine. Itakumbuka kwamba kaunti ya Trans Nzoia ni mojawapo ya kaunti ambayo inazalisha vyakula kwa wingi. Kwa mfano, kaunti ya Trans Nzoia inazalisha zaidi ya magunia milioni 6 ya mahindi katika taifa hili, na magunia hayo milioni 6 ya mahindi pia inasaidia Wakenya ama inaweza kulisha Wakenya kwa zaidi ya miezi minne kila mwaka. Hivyo basi ni kaunti moja wapo ambayo iko na umuhimu mkubwa katika sekta ya kilimo. Kulingana na wataalamu wanasema kwamba kati ya magunia milioni 6 karibu asilimia 30 hivi ya magunia ya mahindi pia huwa inapotea kutokana na kuharibika. Hivyo basi juhudi za kuwafunza wakulima umuhimu wa kuhifadhi mimea yao iko katika kaunti ya Trans Nzoia, ambapo wadau katika sekta ya kilimo wameweza kukutana hapa ili kuhakikisha wadau hao wanawafunza wakulima umuhimu wa kuweza kuhifadhi mimea yao baada ya kuvuna mimea hiyo. Nitaweza kuzungumza na mojawapo ya mtaalam wa masuala haya ambaye atatueleza kwa kina ni kwa nini wameandaa kongamano hili ili kuwafunza wakulima katika eneo hili. Hebu tuambie, kongamano hili linahusiana na kuwafunza wakulima kuhusiana na kuhifadhi mazao yao. Je, mtafikia malengo hayo?
Asante sana kwa fursa hii. Jina langu ni Gerald Masila, ndiye mkurugenzi mtendaji katika Baraza la Nafaka Ukanda wa Afrika Mashariki, ambao tumeshirikiana na chuo hiki cha Kitale National Polytechnic kuandaa maonyesho ya kilimo mnamo tarehe 16 na 17 mwezi wa 8 hapa hapa Kitale, ili tuwe na wakulima na wadau wengine ambao watakuja kupata masomo kuhusu kilimo biashara.
Hebu tuambie ni mafunzo gani ambayo mnafunza wakulima hii leo?
Leo hii tunatayarisha kuwa na hayo maonyesho mwezi wa Agosti. Kwa hivyo siku ya leo hatutoi mafunzo kwa sasa, lakini tunafanya matayarisho, na hayo matayarisho yanahusu ile tunaita demonstration plots. Tunazo kampuni za mbegu ambao wametayarisha ploti kadha wa kadha zilizo na mazao aina kadha wa kadha ya nafaka na pia na mboga na zinginezo. Kwa hivyo hizo zitakuwepo. Kuna ile tunaita demonstration ama kilimo darasa wanaita, hizo zipo. Alafu pia kutakuwa na sehemu ya mifugo kama vile ng'ombe na wengineo, na pia kutakuwa na sehemu ya vifaa vya kufanya kazi shambani, vile tunaita kwa kimombo mechanization. Kwa hivyo kutakuwa na tractor na farm machineries na zinginezo ambazo zipo, hasa hasa zile zinatumika kwa kilimo cha kisasa kinachoitwa minimum tillage, ambapo hautumii, hausumbui udongo mno, unafanya tu ile minimum tillage ukitumia vifaa vya kisasa ambavyo vinatumika kwa kudungilia mbegu ndani na kuweka na mbolea na kufunika vizuri, na hausumbui udongo, ili hivi kwamba mvua ikinyesha inaweza ikaingia vizuri kule ndani na ikaweza ikaushikilia maji kwa muda mrefu.
Hebu tuambie kilimo ama uzalishaji wa vyakula katika taifa hili ni mojawapo ya ajenda 4 ya serikali. Je, wakulima wanakabiliwa na changamoto gani katika kutekeleza kilimo katika taifa hili?
Ni kweli kabisa kwamba kilimo ni mojawapo ya zile masuala manne ambaye rais ameweza kuyachagua yawe kipaumbele, na wakulima kwa kusema kweli wanapata changamoto nyingi tu wakiwa wanafanya kazi zao shambani kuweza kuzalisha mazao. Wakulima wanapata shida kama vile ya kujua ni mbegu zipi ambazo wanafaa wapande katika sehemu zao, kwa vile lazima wapewe mafunzo mazuri ya kujua sehemu hii iliyo na altitude ama ile tunaita agroecological zone inataka mbegu aina gani. La pili, hiyo mbegu Pale mnapoitoa ni vizuri ijulikane kwamba imetoka kwa kampuni, ni mbegu ambayo imesajiliwa na itaweza kuota vizuri na sio mbegu feki, ni mbegu ambayo ni nzuri. La tatu ni yale vile vifaa vingine vinavyo na pembejeo zinazohitajika katika kufanya kazi kule shambani, kama vile madawa ya kuweza kuwazuia wadudu na vinginevyo, yawe ni madawa ambayo yanafaa na hayawezi kumdhuru mwanadamu. Alafu kisha tushazalisha mazao, tunayo changamoto pia ya kupoteza mazao baada ya mavuno, tunaita kwa kimombo post harvest losses. Kwa hivyo changamoto tu zipo, na tunashukuru kwamba katika EAGC tunatoa mafunzo na tunatoa masuluhisho nyingi tu za kuweza kukabiliana na hizo changamoto.
Mwanahamisi, labda tu licha ya wakulima kukabiliwa na changamoto hizo, pia mojawapo ya changamoto kuu katika kaunti ya Trans Nzoia, zaidi ya asilimia karibu 50 hivi ya wakulima ambao waliwasilisha mahindi yao katika halmashauri ya nafaka na mazao hadi kufikia sasa bado hawajalipwa pesa zao. Hivyo basi inaathiri pakubwa shughuli za upanzi, sio msimu huu peke yake, hadi msimu ujao. Kutoka kwangu hapa katika chuo anuai cha Kitale Technical mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Mwanahamisi.
Na Shitiabai, kabla hujaondoka, umetoa hapo taarifa ambayo nadhani itakuwa wengi wanataka kujua hatima yake ni vipi. Wakulima hawa ambao mahindi yao waliuza na hawajapata pesa hadi wa sasa, je, wameahidiwa kitu gani ama serikali imeamua kufanya nini kuhakikisha kwamba wanapata haki yao?
Mwanahamisi, nimeweza kuzungumza na baadhi ya wakulima katika kaunti ya Trans Nzoia, wamekuwa wakinielezea hadi kufikia sasa hawajapata taarifa maalum kutoka katika shirika la nafaka na mazao iwapo watalipwa pesa zao lini, na wakulima wengi wameweza kuvunjika moyo kutekeleza kilimo. Hadi kufikia sasa wakulima wa kaunti ya Trans Nzoia ilikuwa inakisiwa kwamba wanadai halmashauri ya nafaka na mazao zaidi ya shilingi milioni 200, lakini hadi kufikia sasa asilimia kubwa ya wakulima hao wanasema kwamba hawajapata taarifa maalum kutoka katika halmashauri hiyo iwapo watalipwa tarehe ngapi na ni pesa zote ambazo zitalipwa. Pia Mwanahamisi, niliweza kumtembelea mkulima mmoja ambaye hadi kufikia sasa hajaweza kuuza mahindi yake kwa halmashauri hiyo baada ya halmashauri hiyo kusema kwamba imeweza kusitisha ununuzi wa mahindi kutokana na ukosefu wa pesa. Hizo ni mojawapo ya changamoto ambazo zinawakabili wakulima katika kaunti ya Trans Nzoia.
Na Shitiabai, nadhani suala hilo ulifuatilie kwa makini, ikiwezekana uweze kuzungumza na Wizara ya Kilimo kaunti hiyo upate kujua hatma ya wakulima na pengine iwapo wana mipango yoyote ambayo itaweza kuwasaidia wakulima katika kaunti hiyo. Mbali na hayo basi, nasema shukran sana kwa taarifa hizo kutoka Trans Nzoia.